Habari yako mdau wangu wa PVP Media Max, bila shaka utakuwa umeshangazwa siku ya leo, lakini nimeona nikufundishe ama nikuibie siri ambayo nimekuwa nayo ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu, lakini watu wengi wanakuja inbox wanaibiaibia kuniuliza maswali kadhaa. Wengi nadhani ni wale wanaomiliki channel za YouTube wanakuja kuniuliza, hivi bana, wewe unalipwa na unaingiza shilingi ngapi? Sasa nikaona swali hili kabla ya kuanza kufundisha ama kujibia, hebu kwanza niwaoneshe kidogo hichi screenshot, japokuwa sio vizuri, lakini ni kwa lengo la kujifunza tu. Mfano hii ni akaunti yangu hapa, inaonyesha idadi ya watu ambao nimeweza kuwapata, lakini pia inaonyesha subscriber wangu ambao wameweza kuingia kwa kipindi cha siku 28, lakini pia inaonyesha kiasi ambacho nimeweza kuingiza ndani ya siku 28 kwa kutuma hizi recap tu ambazo nazituma. Sasa inaonyesha hapa nimeingiza dola 470 na ngapi, sabini na ngapi hiyo. Alafu hii ndio dola ambazo nimeweza kuziingiza ndani ya siku 28 kwa hizi recap ambazo nafanya nini? Nazifanya. Ukibadilisha haraka haraka hii ni zaidi ya 1,100,000 na pointi kwa pesa ya Kitanzania kwa sasa hivi ukibadilisha. Na hii ni pesa ambayo YouTube inakuandikia pindi unapoifikisha kwa siku 28 tu. Kwa hiyo kuna uwezekano sasa ukawa unapata zaidi ya hapa, unaweza ukapata zaidi yangu au unaweza ukawa uko chini yangu, ni wewe tu mwenyewe na YouTube yako. Mimi niko na subscriber 21,000 na zaidi, ambapo nalipwa dola 470 na sawa na 1,100,000 kwa mwezi mmoja. Sasa usikalilishe kwa kusema kwamba kila ambaye ana subscriber 21,000 atakuwa analipwa dola 470, na kuna mwingine anaweza akawa analipwa dola 1200 mpaka dola 1500 mpaka wengine anaweza kalipwa hata mpaka dola 2000 sawa na milioni 5 mpaka milioni 6 ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Ila sasa kwa nini malipo kwenye YouTube yanatofautiana licha ya kwamba mtu unakuwa unafanya kazi moja, yani huyu anafanya video na huyu anafanya video, lakini kwa nini wote tuna subscriber sawa ila malipo yetu yanatofautiana? Kabla ya kufika huko, nitataka nikufundishe kwanza kabisa YouTube ni nini. Na ili uelewe kwamba YouTube ni nini, lazima nikurudishe nyuma katika historia, ambapo mwaka wa 2005, miezi ya awali kabisa, kwa maana ya miezi ya mwanzoni kabisa, ndio kwa mara ya kwanza ndugu anayefahamika kama Chad Hurley, Steve Chen pamoja na Jawed Karim, hao watu waliweza kuanzisha kitu kinachoitwa YouTube. Lakini kabla walikuwa ni wafanyakazi wa PayPal. So wakaja kuanzisha YouTube mwaka wa 2005. Na video ya kwanza kabisa aliituma jamaa mmoja anaitwa Jawed Karim, iliyokuwa inaitwa Me at the Zoo. Ukiangalia sasa hivi kwenye YouTube kwa takwimu za miaka hii ya 2025, basi utagundua kwamba ina kama watazamaji milioni 394. Sasa huko ndiko historia ya YouTube ilikotokea. Na kipindi hicho ilikuwa mtu hawezi kufaidika nayo katika namna yoyote ile. Yaani ilikuwa ni wewe kutuma tu video na watu kukutazama. Imeishia hapo. Lakini muda ukazidi kwenda, mabadiliko yakazidi kufanyika kila siku. Ikafika stage ambapo YouTube sasa ikaanza na kuanzisha mifumo tofauti tofauti, ikiwemo mifumo ya mtu kuweza kunufaika kwa kile ambacho anakituma. Na kwa sababu YouTube ikajipatia umaarufu mkubwa sana miaka hiyo 2008, 2009 mpaka 2010, ikawa ni maarufu sana, ikiwa na watazamaji karibia dunia nzima, kila sehemu ilikuwa inatazamwa. Sasa wakaamua kuanzisha mfumo ambao utakuwa unawanufaisha wale watu ambao wanautumia mtandao huo. Na mfumo walioanzisha ni mfumo wa kuruhusu matangazo yawe yanatokea katika video za wale watu ambao wanazituma video hizo. Kwa ikawa mtu akituma video yake, kuna yale matangazo yanayojitokeza kwenye ile YouTube. Wakati unaangalia ile video unaona kuna matangazo yanatokea. Sasa wewe kama una kampuni, kama una biashara yako, unailipa YouTube. Ukishailipa YouTube, wao ile pesa hawaitumii wao kama wao. Wanakata pasenti yao ndogo, alafu ile pesa wanakuja kuwapa watu ambao video ile itaenda kujitokeza kama tangazo katika video yao. So ikawa inaenda hivyo. Sasa watu wengi sana walikuwa hawajashtukia kwamba hichi kitu kinaweza kikawa kina faida kubwa sana. Hiki kitu kinaweza kikasababisha watu wajenge majumba, watu wakaendesha magari. Hichi kitu bado watu walikuwa hawajashtukia bado vizuri. Lakini baadaye walipogundua kwamba matangazo tu peke yake yanalipa na wao wamepata faida kubwa sana, wakaamua kuanzisha kitu tunasema hichi kama CPM. Yaani hii CPM ni kwamba hata kama mtu tangazo halijatokea kwenye video yake hata kidogo, wakaanzisha mfumo ambao utaruhusu wewe uweze kupata pesa hata watu wakitazama tu video yako pasipo matangazo kutokea. Sasa hii CPM iligawanywa kwa nchi na nchi na nchi na nchi na nchi. Kwa nchi ya kwanza inayoongoza kuwa na CPM kubwa ni nchi ya Denmark.
Sasa sijajua sababu kubwa ni nini hasa iliyosababisha Denmark awe na CPM kubwa sana, na nchi zote za bara la Ulaya pamoja na bara la Amerika, Asia na Afrika pia so ziko katika arrangement, lakini mimi najua ya kwanza kabisa inayoongoza kuwa na CPM kubwa ni nchi ya Denmark, nyingine zote zinafuatia. Lakini pia Marekani ni nchi ambayo ina CPM pia kubwa, Norway huko, Ujerumani, Uingereza ni nchi ambazo pia zina CPM kubwa, lakini kubwa zaidi ni ile ya nchi ya Denmark. Ila sasa kwa nini malipo kwenye YouTube yanatofautiana licha ya kwamba mtu unakuwa unafanya kazi moja, yani huyu anafanya video na huyu anafanya video, lakini kwa nini wote tuna subscriber sawa ila malipo yetu yanatofautiana? Kwa hiyo hapa nitakwenda kukupa sababu kwa nini malipo yanatofautiana. Na mwamko si mkubwa sana kwa watu kutumia fursa ya YouTube kwa sababu YouTube si kongwe kiasi hicho. YouTube ilianza mwaka 2005 tu, kwa unawezekana kwamba watu wengi hawajui namna gani ambavyo inalipa. Lakini mimi kama kijana ningemshauri kijana yote ambaye anapitia changamoto ya kodi, kijana ambaye anapitia changamoto ya madeni, kijana ambaye anapitia changamoto ya kukosa namna gani ya kuwekeza, kukosa namna gani ya kuendesha mambo yake katika maisha, ningemshauri awe na channel ya YouTube. Kwa nini nakushauri? Kwa sababu YouTube inaweza kuwa ni sehemu muhimu sana ya kuweza kufanya maisha yako yote yaweze kwenda kupitia hiyo peke yake. Na kigugumizi kikubwa sana miongoni mwa watu kuanzisha YouTube inakuwa nitakwenda kufungua YouTube ndio, lakini naenda kufanya nini katika YouTube? Kiuhalisia YouTube ni maisha yetu yale ambayo tunaishi kila siku. Mfano, wewe ukiwa fundi cherehani ni YouTube, ukiwa fundi ujenzi ni YouTube, ukiwa muimbaji ni YouTube, ukiwa mwigizaji ni YouTube. Kila unachokifanya kwenye maisha ni YouTube. Ukiwa ni mtu wa mgawani ni YouTube, ukiwa mtu wa saluni ni YouTube. Kikubwa tu kile ambacho unakifanya uwe una uwezo wa kukielezea ama unapenda kukielezea katika mfumo wa video. Watu wale ambao wanasuka suka saluni, yani chochote kile, hata ukiwa ni makeup artist ama ukiwa ni mtu cameraman, ukiwa vyovyote, yani chochote unachokifanya, kikubwa tu na smartphone yako, basi unatakiwa kupata maslahi katika YouTube. Hatua ya kwanza kabisa ili uweze kuwa na YouTube, unatakiwa kuwa na Google account. Google account nikimaanisha email. Baada ya hapo utaingia katika YouTube na kisha baada ya hapo uta create channel. Baada ya ku create channel utakuwa na channel tayari. Hii ni hatua ambayo karibia watu wengi sana wanaipitia. Lakini hatua hii imewafelisha watu wengi sana kwa sababu wengi wetu tumekuwa tukicreate channel na kuanza kutuma video, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Baada ya kucreate channel yako unatakiwa kuingia katika laptop. Baada ya kuingia katika laptop ama kompyuta yoyote ile, moja kwa moja utaingia katika upande wa YouTube Studio, utaingia upande sehemu moja imeandikwa setting. Baada ya kuingia hapa katika setting, utaenda kufanya baadhi ya settings za muhimu zaidi katika channel yako. Sasa hizi settings za muhimu ni kitu ambacho ndio kinatoa sasa mwangaza, kwa sababu YouTube yenyewe haijui wewe unafanya nini, haijui unatuma vitu gani katika mtandao. Kwa hiyo yenyewe huwa inatafuta ikusaidie wewe kujua nini ambacho unakituma ili yenyewe ikusaidie kukipeleka kwa watu wako sahihi. Sasa watu wengi sana wanaanzisha channel za YouTube lakini hawaiongozi YouTube iwasaidie kuwapelekea wapi video zao. Ndio kosa linapokuwa linaanzia. Kwa baada ya kufanya setting husika katika channel yako, kutokana na kile ambacho unakifanya, unatakiwa kufanya full setting. Baada ya kumaliza setting zako kuanzia hatua ya mwanzo mpaka mwishoni, basi uta create a content ambayo utai-upload katika channel yako ya YouTube. Nikisema content inamaanisha video ambayo utakuwa umeitengeneza utai-upload katika channel yako ya YouTube. Baada hapo utafanya kitu kinaitwa verification. Baada ya kutuma video moja, verification ya kwanza kabisa ni ile ambayo itakuruhusu wewe customize the thumbnail. Kwa verification hiyo ya kwanza itahitaji uverify namba yako ya simu. Ukishafanya verification ya kuverify namba yako ya simu, utakuja upande wa kuverify taswira yako kwa maana ya sura. YouTube wanataka kujua wewe ni nani wanayeshiriki naye kazi. Ukisha verify sura yako, basi YouTube watakuwa wamekupitisha ndani ya masaa 24. Na baada ya kufanya verification hiyo, hupaswi kutuma video yako unayoituma kwa mara ya kwanza ndani ya channel ya YouTube kwa kushare linki. Hupaswi kushare linki, hupaswi kumtumia mtu yoyote hiyo video. Unatakiwa uipakie tu kwenye YouTube na uiache hivyo hivyo. Faida ya kufanya hivyo, unaipa YouTube uwanja mpana wa yenyewe kujua video yako wafanyeje ili iweze kutazamwa na watu wengi. Manake YouTube wao ndo wataangalia sasa audience wapi wanaostahili kuipata video yako kutokana na setting ulizoweza kuzifanya katika channel yako. Na mara baada ya hapo utakuta unaamka kesho yake labda masaa 24 unagundua kwamba video yako imetazamwa na watu labda 1000, 2000, na hiyo ni kawaida kabisa. Channel ambayo haina subscriber hata mmoja, unaweza ukatuma video na ukakuta kesho yake na watu 2000 mpaka 5,000. Ukiona chaneli yako ukituma kitu kinatazamwa na watu wengi, ikiwa hauna hata subscriber mmoja, basi jua settings za chaneli yako umeziseti vile inavyotakiwa kusetiwa. Baada ya hapo sasa, ukishafanikisha hilo zoezi la kuseti, utasubiri kwa kipindi cha hata wiki moja tu, unakuwa umefikisha hiyo subscriber na unakuwa umefikisha masaa. Baada ya kufikisha subscriber na masaa, kitu kinachokuja kufuatia utafanya kitu kinaitwa kuverify your account. Hasa hiki kitu ni muhimu kupita kitu kingine chochote kile, kwa sababu hapa watu wengi wanakoseaga. Kwa hiyo ukishakosea huku mwanzoni kabisa kwenye kujaza taarifa za mwanzoni, inasababisha taarifa hizi hizi zije kukusumbua kwenye hatua ya kutaka kuchukua pesa yako. Sasa inakuwa ni shida, kwa sababu unakuwa umekosea kwenye hatua za ujazaji form kwa hatua za awali. Kwa hapa ni pa muhimu sana kuanzia kutumia Google Map. Yaani lazima ujue kutumia Google Map unapotaka kujaza taarifa hizi, ili usije ukakosea kwenye kitu kinaitwa address line 1 na address line 2. Ni muhimu sana kabla ya kujaza taarifa zako kwenye YouTube ambayo inaanza kulipwa, hakikisha kwamba umecontact na IT ambaye anaweza kukusaidia. Lakini pia kama uko na mawasiliano ya kwangu moja kwa moja, unaweza ukanicheki nikakusaidia ni kwa namna gani unaweza ukacontact na watu sahihi ambao unaweza kusababisha barua yako iweze kufika kwa wakati. Baada ya kujiunga na YouTube Partnership Program ambayo utajaza makaratasi kadhaa tu kama makaratasi yazidi 4 5 hivi, na ya taarifa zako za msingi nyingi sana ambazo utakwenda kujaza. Na ukihisi unahisi unaweza kukosea, ana heri usijaze wewe, tafuta mtu ambaye unamwamini sana akusaidie kuzijaza. Na kama utakuwa uko mbali unaweza kanicheki pia nikakusaidia kuzijaza taarifa hizo za msingi. Baada ya kujaza, YouTube watakuingiza na katika mfumo yao, na moja kwa moja watakutumia ujumbe katika email kwamba tayari umeshajiunga na YouTube Partnership Program. Kisha baada ya hapo, kila video yako ambayo unakuwa unaituma utaona inaonyesha alama ya dola kwa maana ya kuingiza pesa. Na kwa kila siku inayokwenda kwa Mungu atakuwa anakutumia malipo ulioweza kuyaingiza ndani ya siku moja. Kwa hiyo haya malipo sasa ndio yanatofautiana, na watu wengi wanatamanigi kujua na wanakujaga inbox tunashangaa na kuuliza hivi YouTube wanalipa shingapi kwa watu fulani. Sasa idadi maalum ya kwamba YouTube ukitazama na watu 10 unalipwa shingapi na watu 20 unalipwa shingapi ni tofauti kabisa. YouTube hawalipi hivyo katika mfumo kama uuzaji wa maembe, nyanya, kitu bei zinakuwa zinaeleweka. YouTube hawalipi hivyo. YouTube wanalipa bei tofauti tofauti kutokana na kitu kinaitwa country CPM. CPM za nchi na nchi, cha kwanza hicho. Lakini pengine wanakuja kukulipa kutokana na idadi ya matangazo yaliyoweza kujitokeza katika video yako, jambo la pili. Lakini mwisho kabisa wanakuja kukulipa kutokana na idadi ya watazamaji waliokutazama tu. Idadi, elewa vizuri, kuna idadi ya watazamaji, kuna CPM ya nchi na kuna matangazo yaliyoweza kujitokeza katika video yako. Sasa somo itakalofuatia tutakwenda kukuelekeza haya mambo matatu: CPM, idadi na matangazo yanawezaje kusababisha uweze kulipwa katika YouTube. Lakini pia kama umekuwa na kiu ya kutamani kumiliki channel yako ya YouTube, basi utajipatia huduma hii tunaitoa kwa gharama nafuu kabisa kwa watu ambao asili yao ni nje ya Tanzania. Huduma ya kufunguliwa channel ya YouTube kwa kipindi tu cha siku 6 mpaka 5 tunafanya kwa $100, ambapo tunakufikishia vigezo vyote kuanzia subscriber, masaa na kukusajiria chaneli yako ndani ya kipindi cha siku 5, mwisho kabisa siku 7. Unalipia $100, basi tunakufungulia na kukufanyia vigezo vyote, unafikisha, wewe unaanza kutuma tu video na kuanza kulipwa. Lakini kwa Watanzania gharama yake ni shilingi 100,000 tu. Lakini gharama hiyo inapungua pindi ambapo utakuwa unahitaji